Enyewe Khalif Kairo was destined for doom. Unajua mimi hata nimefika mahali yani nadharau Kairo mbaya sana. Unajua nadharau Kairo. Kuna kuanga na bro code zingine haufangi kuvunja. Unajua? Lakini mimi nashangaa kama Kairo ana text hivi bibi ya mtu. Ni vitu ngapi Kairo amefanya zile hatujui yani za ufala. Yani Kairo was just destined for doom. Unaona kuna venye umse ange nilikuanga na beste mwingine fulani. Tulikuwa tunafanya tu na biz tu hizi mbili tatu hapa tu town. So tukafanya deal ya kwanza ika go through. Tukafanya deal ya pili ika go through, ya tatu. Yani so tukaanza kuonana naye. So siku fulani tuko tu kwa dinga usiku tumetulia, tu mambo yetu tu ya kiPDG tunapiga story. Juu nilikuwa nimempitia, anaishi pale mimi naishi, ni kwake, alafu sasa ndo unafika kwangu. So nikampitia hii, tunaenda hivi tukipiga story. So tukapiga piga story za entertainment nini nini. Akaniambia mimi Sabato, kama kuna mtu mmoja manze na kuanga ni inspire ni Kairo. Hii ni before hata story za Kairo zitoke, yani ni nyuma nyuma hata before hizi story zote, lakini ilikuanga after nimeambia Kairo yeye ni mtu wa kifedule, after nimeambia Kairo vitu anafanya ni za kishebedu, na Kairo akaniita broki. So huyu jamaa kuniambia ye mtu anakuanga anamuinspire ni Kairo, nikanyamaza kwanza, nikafikiria, nikasema mimi Sabato natembeanga na huyu jamaa na huyu jamaa hajaona Kairo for who he really is. Ai, nikanyamaza. But one thing sitawadanganya, tangia hiyo siku huyu jamaa niambia hivyo, nimekuwa nikiangalia huyu jamaa different. So hizi vitu za Kairo, hizi stori zake zikaanza kutokea, vile Kairo ananyang'anya watu manini, Kairo anafanya nini, yani Kairo tu vile ni mshebedu, analipwa pesa ya gari ya deliver, hizi zikaanza kutokea. Nikamwambia ndo ule mtu ulikuwa unasema, ukaniambia hapa, akaniambia hapana bro, lakini unajua hata sijui nini nini nini, yani tu story mingi, lakini tu tangia hiyo day nilikuwa na view huyu kijana different, because mimi nilijua tu Kairo ni mtu wa kifedule, mtu wa kishebedu, mtu blood four, mtu mpumbavu. Hivyo ndo naweza sema nilijua about Kairo, because nini, kitu moja mimi huambia vijana, msione mtu yoyote ako na pesa ufikiri ako na akili. Sawa? Hii ni kitu mimi husema hapa day in day out. Kuwa na ati unaona mtu ako na doo, ako na success, sasa unaona umse ati unaweza usifollow tu hivyo mtu juu ako na doo. Ati unaona mtu anakuinspire. Haya, anakuinspire kwa nini ako na doo? I make sense. Kuna watu sahi kwa hii nchi tunajua hawawezi hata taka kukaa na Kasongo as much as Kasongo ako na doo. Kuna watu wa America hawapendi Elon Musk na Elon Musk ako na doo. Kuna watu wapendi yani Bill Gates na Bill Gates ako na doo. Na hata sasa hata we kwenyu tu hapo kwenyu tu tulete hii kitu down, wewe mtu kwenyu hapo kwenyu kuna family member hata kama ni cousin ama nani ako na pesa, lakini unasikianga huyu mtu hauwezi kaa naye. Lakini vijana, hii tabia ya kusema huyu mtu anani inspire ama mna glorify mtu juu ako na pesa, mnafaa kujua hapo ndo unafaa kujua wewe ni kijana mjinga, because kwa vitu zote Kairo amefanya I think Kairo alikuwa tu destined aanguke. Khalif Kairo alikuwa destined aanguke. Huyo jamaa haikuwa make it in life, because huyu jamaa ndio hiyo kitu nilisema kuongea about Mungu. Kuna watu wengi, Bible inasema wengi wananiita Mungu Mungu, lakini siku ya mwisho Mungu atasema I never knew you. Najua Kairo alikuwa ametukaza na quotes za Bible, lakini deep down afanyi vile Bible inasema. Mkiangalia wale wasichana Kairo alikuwa anatembea nao ni wakishebedu. Mkiangalia Kairo alikuwa mlevi. In fact, mtu yote anaongea juu ya Mungu kila saa hafai kuwa anakunywa pombe.
Kairo na my God, my God, my God, my God kila saa. Oh, hakuna. Unajua unaweza danganya humans, unaweza tumia jina ya Mungu kudanganya binadamu, lakini huwezi tumia jina ya Mungu kujidanganya na kudanganya Mungu. Unajua kuna vitu zingine bro kwa hii life wewe mwenyewe hauwezi jidanganya. Ukisema unajidanganya ni impossible. You cannot lie to yourself. Hapo ndo kitu Kairo alishindwa kujua. Kairo alikuwa anajaribu kujidanganya na kudanganya Mungu. Unaweza danganya humans. Tuko pamoja? Unaweza danganya humans every day, day and night. Unadanganya binadamu, yani kazi yako tu ni kudanganya binadamu. But you cannot lie to yourself and you cannot lie to God because God anajua wewe ni nani. Na I think hata downfall ya Kairo imechangiwa na Kairo kutumia jina ya Mungu. Pia hiyo iko kwa Biblia, do not use the Lord's name in vain. Because if Kairo ulikuwa unatumia jina ya Mungu na unafanya hizi vitu, hiyo inamaanisha unafanya Mungu akuwe mbaya. Najua Kairo alikuwa anatumia jina ya Mungu but anafanya vitu za kifedule. Sasa Kairo ni kama na Mungu hajai kuwa na agent ama prophet wa ufedule. Mnasikianga ile story ule mtu aliongea vibaya juu ya Titanic na Titanic ikasink. Ukienda ukiona wale watu walimock God wote, vitu mbaya ziliwafanyikia. Hakuna mtu yoyote ashai mock God. Sawa? God haezi mockiwa akasurvive. And Kairo was mocking God. Mnajua mi husema kitu moja kwa hii life. Kuna bro code ingine ukivunja mambo yako itaenda vibaya. Number one, unaona mimi ule dem best yangu amekatia, siwezi katia. Unajua ule dem best yangu amekatia, nimeona amekatia ule dem, hata kama huo dem ameingia box ama hajaingia box, siwezi. Kuna wanaume wengine wanakuanga na tabia ya kifedule, wanasema mimi nikishindwa waenda. Hiyo mimi siwezi. Dem yoyote nimeona nayo best yangu, hata kama si wife yake, yani hata siingili, unajua sitaki kuingilia mambo ya wife because wife hapo ni sensitive sana. Unajua hata kama najua best yangu kuna wife, lakini ule ni mpango wake wa kando, siwezi. Hiyo ni bro code number one. Yani mtu yoyote tu amezaliwa town anafaa kujua. Uliona ule dem na best yako, kaa mbali. Sawa, kaa mbali, achana na yeye. Mtu yoyote tu mjanja hii town anafaa kujua. Hiyo ni number one. Number two, dem yoyote amekulwa na mtu najua mimi. No, ndio mimi hushangaa hata na watu wa huku social media. Yaani kuna watu tu wako na tabia za ufedule. Hata ndo maana Hollywood ilichomeka. Unapata ai, lakini maisha ya usanii na wasanii vile wanapatia na wasichana. Mimi nakwambia afadhali usijue dem yako alikuwa anaswagwa na nani. Unapata huyu dem alikuwa anaswagwa na huyu msanii. Alafu wakaachana, alafu wewe unaanza kumswaga. Yaani kuna vitu tu zingine hazinimeki sense kwa maisha yangu. Una get? Hazinimeki sense. Eh? Vile kwanza hutu relationship za social media, eh? Ziuenda. Eh? Yaani hata ya Bahapi, yaani kuna zingine hapana, mimi yangu haiwezi. Siwezi swaga dem najua alikuwa anaswagwa na nani, unajua, because saa ile unachukuanga dem kwako anakuaga vajo. Usijue past yake. Unajua, usijue demu alikuwa anafanya hii. Yaani usijue. Sasa mimi dem yoyote ya mtu, dem yoyote, najua alikuwa anaswagwa na ule mtu fulani fulani, hapo hata hai. Because mnajua hata sahii namba iko inasema madem ni wengi kushinda maboy. Namba yetu namba ya madem imeshinda namba yetu. Najua hiyo ndo kitu inafanyika sahii kwa life. Sasa mimi nikiangalia hiyo ni number one. Number one nimesema dem yoyote ule best yangu amekatia, either huyo dem alimkubali ama alimkataa, mimi siwezi muongelesha. Hiyo ni number one. Dem yoyote amekulwa na best yangu ama na mtu najua, hata kama si best yangu. Unajua unaweza sikia ule dem alikulwa na nani? Alafu pia wewe unataka kwenda kumkula, hiyo kwangu hapana. Unajua? Nashangaa Kairo alifika mahali kuongelesha bibi ya best yako. Kusnitch. In fact, hata kama mtu unajua mimi husema vitu zingine kwa hii life.
Unafaa kulearn kama mwanaume, learn ku let go vitu zingine, learn kuachia Mungu, which Kairo hakuwa na trust in God, alikuwa hypocrite, alikuwa na mock God because hata kama umse alikufanyia nini, hauwezi anza kuongelesha wife yake ati unaambia wife yake story zake, whether it's true ama not true, haufai kufanya hivyo. Sasa Kairo anaanza kutext bibi ya mtu kumwambia kitu huyu mtu anafanya. Yaani mimi ni mtu mjanja, we ni mtu tu mjanja umekaa town. In short, Kairo alikuwa anataka kula wife ya huyu jamaa. Tuweke tu hivyo. Kairo alikuwa anataka kula wife ya huyu jamaa. Because who does that? Unaanza kutumia bibi ya mtu message ati oh, tu amekuwa kwa relationship. Haki ya Mungu, yani Kairo was destined to fail. Unajua? Lakini mimi nilijua Kairo ni fake na vile anaongea hata anataka ku... Kairo unajua kwa kila video alikuwa anajiexplain sana kwa hizo video zake za ufedule. Mimi nakwambia Sera Imani pali yuko anafaa kupatiwa zawadi. Kairo ni wale maboy, mshasikia nikisema hii story. Kairo ni wale maboy best yake akiteka mdem, alafu unajua usiku wametoka dundani walevi. Best yake akishamswaga, Kairo anapanga plan na best yake, sawa, ukishamswaga saa ile ameangalia huku, we toka mimi niingie. Like Kairo ai, ni mtu tu wa kifedule yani, unajua pumbavu. Umesikia Kistivo Simple Boy. Kairo ni mtu mpumbavu. Imagine we mwanaume una text bibi ya mtu yani in short, huyu mtu unataka kumharibia ndoa, ehe, uoe bibi yake ule watoto wake ama unajua kuna vitu zingine nimeona Kairo amefanya nashindwa kuunderstand. Kairo alikuwa anataka kugain nini hii story ama tuseme saa vile alikuwa ana text wife ya umse, saa wangeachana, alikuwa anataka kuoa huyu dem. Na hii ni kitu nashindanga nikiwaambia, Kairo ni mtu anasafa, anasuffer sana na low self esteem issues. Hata sahii ukiona tu vitu anafanya, Kairo anasuffer na low self esteem issues. Na mimi niliwaambia kitu moja, Mungu nataka anyoroshe Kairo akiwa huku nje because if kama wewe ni mwanaume na unaweza seti hivi mwanaume mwenzako, ni mwanaume mgani tu kwa hii town atataka kufanya deal na Kairo? Because nasemanga vitu zingine ni above door, above deal. Yani loyalty ingine inafaa tu kwa wanaume. Unajua kuwa tu mwanaume. Kuna vitu zingine mwanaume akifanya, hata kama huyu mwanaume anakuanga na madeal poa poa, we kama mwanaume mwingine hufai kuassociate naye because huyu mwanaume hana integrity. Sawa, hata kama huyu mwanaume anakuanga na deal poa, lakini ukiona kuna hii tabia, achana tu naye because huyu ni mtu anaweza kakumess vibaya sana, hana boundaries. Imagine ana text bibi ya mtu kusema vitu whether ni ukweli ama si ukweli. Unajua kuna vitu zingine tu kama uko involved, huyu si sister yako ameolewa na huyu mtu, sawa, si sister ya Kairo ameolewa na huyu mtu, si kazini yako, wachana nayo. Yaani ni best ule mmekutana naye town, umeshaanza kuingilia mambo ya ndoa yake. I'm telling you guys, Kairo was destined for doom. Na nilimwambia broki broki, yaani mimi nashangaa tu ni mwanaume mgani hii town anaweza kubali kufanya deal na Kairo, hata kama hiyo deal ni clean, because we ni mwanaume mjinga, because huu ni mtu hana boundaries, huu ni mtu hana wisdom. Unajua ndo vitu zingine unaambiwanga, hata ukipatiwa do fulani uambiwe ufanye kitu ingine, kataa, because ya dignity yako na integrity yako. Na get kuna vitu zingine hata kama hiyo deal ni poa, lakini ai, unaona mi I don't stand for this, unakataa kufanya hiyo kitu because unajua hiyo kitu ni ya ufedule. So mi nashangaa Kairo was destined for doom because bro, na ujue hii text tumeona Kairo akitext bibi ya huyu jamaa, hii ni ile tumeona. Ni vitu ngapi zile Kairo amefanya za ufala zile hazijakuja kwa light? But mimi niliwaambia kitu moja, sikuwa naombea Kairo akae ndani, sikuwa naombea, na nilisema, but nilikuwa naomba Mungu wa deal na Kairo huku nje perpendicularly. Najua because mi husema ndio ikifika mtu aende ndani like wacha kuwa amefanya tu kitu ya ufedule. Nilikuwa naomba Kairo alipe hizo madeni alafu God adeal naye huko.
Bro, unafikaje extend ya kutext wife ya msee? Kwanza, mbona uko na namba ya wife ya msee? Hata kama ni best yako, ufai, unajua kuna watu tu, hata kama mimi ni best yako aje, ufai kuwa na namba ya wife yangu ama demu yangu. Unafanyia nayo nini? Mnaongea nini? Unajua, hiyo ni kitu number one nasemaga. Hata kama mimi ni best yako aje, unafanyia nini namba ya wife yangu? Mimi niko na simu. Unajua, unafanyia nini? Unajua wife ya mtu hiyo ni private property. Private. Wife ya mtu hata si kama simu, ni more than simu, ni sim card. Juu simu unaweza toa upatie mtu, hata si sim card, sijui nitasema ni nini, because sim card, yani wacha tu niseme ni sim card. Simu unaweza toa upatie mtu, lakini sim card ni yako. Ukishaibuy na wife yako ukishamlipia mahari ni wako. Wife ya mtu si kama simu, ni kama wife yangu si kama simu, ni sim card. Nishailipia. Simu unaweza, mtu anaweza kakuomba simu, shika. Najua atumie yake laini yake. Lakini Kairo, yani Kairo you are destined for doom. Mimi yani nimeona hii message hadi nikajiuliza ni vitu ngapi Kairo amefanya zile hatujui. Unajua ni vitu ngapi zile Kairo amefanya zile za ufala zile hatujui. Ndio maana huyu msee wacheni tu ateseke yani. Huyu jamaa ni fala yani. Hey, yani unajua kuna ile line ukishaona mwanaume amecross unamdharau. Unajua kuna ile line nikishaona mtu amefanya yani kuna ile mi sawa, kuna ile mi siwezi kaa na huyu msee simpendi ama huyu msee anaga vibe, lakini nimekuja kudharau Kairo, si kwa ubaya, nimemdharau. Ushasikia kumdharau? Nimemdharau. Nimemdharau, yani ni mtu mmoja useless kwa hii maisha. Yani simchukii, sikuchukii na kudharau exactly. Yani unataka kuvunja tu ndoa ya mtu, si uache mtu ashikwe na bibi yake kama alikuwa anafanya vitu za ufeduli, wacha ashikwe peke yake. Wacha ashikwe, wacha ashikwe. But mimi nafurahi vitu nilisema na nilikuwa naomba Mungu adil na Kairo hapa nje, si huko ndani. Because mimi kama sauti ya ground siwezi ombea mtu yote akae ndani. Niliambia Kairo, ulijikaa ile siku ulitaka Ian aende ndani.